Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema serikali iko katika mkakati wa kuliboresha shirika la utangazaji nchini TBC kwa kulipa uwezo wa kutimiza majukumu yake ya kuhudumia umma kwa ufanisi zaidi.
Waziri huyo wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo amesema hayo katika mkutano wa pamoja na wadau wa sekta ya habari mkoani Kagera katika ziara yake ya siku moja mkoani humo. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Wadau wa sekta za habari, sanaa na michezo wakiwa wamekusanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera mjini Bukoba kuzungumza na waziri wa sekta hiyo Nape Nnauye ambaye amefanya ziara ya siku moja mkoani Kagera. Mkuu wa kituo cha TBC mkoani humo Hamis Kundia akatoa taarifa ya utendaji kazi lakini ikiambatana na changamoto kadhaa.
Mrefu tu wa mvua zinazoambatana na radi ambazo zimekuwa zikileta athari katika mitambo yetu hadi kuingia mfumo wa dijitali na kuzimwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 4 2014 usiku, mtambo wa televisheni ulikuwa unarusha matangazo chini ya kiwango kutokana na kukosa vipuri, lakini maeneo ya mkoa wa Kagera karibu yote bado yalikuwa yanapata matangazo ya televisheni.
Kisha Waziri Nape akielezea namna serikali ya awamu ya tano ilivyojipanga kuliboresha shirika la utangazaji nchini TBC katika siku zijazo.
Tunataka hiyo shirika bora kuliko yote ya utangazaji katika nchi yetu, kwa sababu ndio mdomo wa serikali yetu, na tunataka tushindane na wenzetu. Na mimi nataka niwaahidi washindani wetu, hamtatushinda, tutafanya vizuri sana, na chini ya uongozi wangu litakuwa shirika bora linalotegemewa na kutumainiwa na Watanzania. Hamwezi mkawa na shirika la taifa la utangazaji linamilikiwa na umma na serikali alafu likawa goigoi. Hiyo siwezi kukubali.
Kadhalika, Waziri Nape akatoa agizo kwa halmashauri zote nchini kutoa mamlaka kamili kwa maafisa habari na kuwezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi.
Hoja ni kuingia kwenye vikao vya maamuzi, na hili sio ombi. Vikao vya maamuzi lazima viruhusu maafisa habari waingie, ili tuondokane na habari ya kukanusha taarifa kila siku. La tatu, bajeti. Na safari hii tutakabana, stahiki meya, tutakabana, tutenge pesa kwa ajili ya idara ya habari.
Aidha, katika mkutano huo ambapo baadhi ya maafisa habari kutoka wilaya tano za mkoa wa Kagera wamekabidhiwa vitendea kazi aina ya iPad, wadau mbalimbali wametoa ushauri juu ya namna ya kuboresha sekta ya michezo, sanaa na utamaduni pamoja na tasnia ya habari kwa ujumla. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.